Huko Serengeti mkoani Mara, baadhi ya wakazi wa eneo hilo bado wanakumbatia baadhi ya mila zilizopitwa na wakati, ikiwemo ya Nyumba Ntobhu, ambapo mwanamke ambaye hajafanikiwa kupata mtoto hutafuta mwanamke mwingine atakayemzalia watoto kupitia wanaume wengine. Kitendo hicho kwa Mara hutafsiriwa kuwa ni mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, ambapo watoto wanaozaliwa na mwanamke anayedaiwa kuolewa wote wanakuwa ni watoto wa mwanamke anayedaiwa kuoa. Augustine Mgendi kutoka Serengeti ametembelea moja ya familia zilizotokana na Nyumba Ntobhu.
Hapa ni nyumbani kwa Bibi Mandige Magige ambaye alimuoa Wesiko Matiku na kufanikiwa kupata watoto saba. Ameweza kutuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na historia yake mpaka kufikia hatua hii, lakini kubwa zaidi ni katika ile mila wanaosema ni Nyumba Ntobhu. Bi Mandige Magige katika maisha yake alifanikiwa kupata watoto wawili, wa kike na kiume, kutoka kwa marehemu mume wake, ingawa hakumbuki mwaka aliozaliwa wala mwaka aliolewa.
Hivyo kwa kweli, unajua kawaida ya Wakurya.
Akisimulia kisa hiki mpaka kufikia kumuoa Wesiku Matiku, mwanamke aliyezaliwa akiwa mzima lakini alipata ulemavu baada ya kuugua. Bi Mandige Magige aliamua kumuoa mwanamke mwenzake, lengo kubwa ikiwa ni kupata msaidizi na kuendeleza ukoo, akiamini mtoto wake wa kike ataolewa na hivyo yeye si sehemu ya kuendeleza ukoo wake.
Yaani hata kwa kunisaidia kunijenga.
Kwa kweli nilitoa ile mali. Sasa niliotoa ile mali kwa kuwa hivi, kwa kuwa hata kama nakaa hapo takuwa natoka naotoka, anafanya nini? Nakuta anapiga uchi.
Mume wangu anaitwa
Mwanamke aliyeolewa na Bi Mandige Magige kwa ng'ombe 8 anasema wakati anaolewa na mwanamke huyo alijua, ingawa hakuwa na la kufanya kutokana na mila za Kikurya, ingawa kwa sasa changamoto kubwa ni jinsi ya kuendesha familia hiyo.
Sasa alivyotoa mali leo ng'ombe, mimi sikumbuki ni ng'ombe ngapi. Haya, nimezaa watoto saba, wengine wakafariki.
Siku zote Waswahili wanasema tajiri na mali yake, maskini na watoto wake. Bi Mandige Magige anasema hakuna mwanaume yeyote aliyeshiriki kupatikana kwa watoto hao. Atajaribu kumtaka mtoto, labda amlipe kwanza fidia.
Wale ambao walikuwa wanamzalisha huyu hawana haki. Hawana haki kuchukua mtoto. Angekuwa na uwezo wa kuchukua haki angechukua.
Kaka wa Wesiku Matiku anakili dada yake kuolewa Nyumba Ntobhu, huku wadau wanaopambana na mila zilizopitwa na wakati wakisema katika nyakati za sasa haikubaliki.
Haturuhusu binti kukulia nyumbani kimila zetu kipindi tulivyorithi kutoka nyuma. Ndio maana akachukuliwa na huyo mama. Sasa.
Nyumba ntobhu ni unyanyasaji. Nyumba ntobhu ni hali ya familia kuwa ya chini.
Kuhakikisha kana kwamba tunatoa elimu ya kutosha, kwa sababu sasa hivi familia hii inajuta ni kwa nini waliingia katika hizi mila.
Zimekuja kubainika kwamba wanawake wengi wenye matatizo hasa ya ulemavu wanaolewa sana kwenye ndoa hizi, kwa sababu kukaa kwenye familia zao wanachukuliwa kama ni mzigo na mtu mwingine hawezi kuwaoa. Kwa hiyo ni rahisi sana akina mama kwenda kuposa na kupewa wanawake wa namna hiyo. Kwa hiyo huu ni sehemu ya tatizo, ni tatizo kwa sababu maisha yao mara nyingi huishia kwenye matatizo mengi na kushindwa kumudu kuhudumia familia zao.
Hata hivyo, licha ya Bi Wesiku Matiku kuwa mlemavu, lakini bado anajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kilimo katika kuendesha maisha yake. Hii ni moja ya shughuli ya Bi Wesiku Matiku ambayo anajishughulisha nayo katika kuendesha maisha yake katika eneo hili akiwa na watoto 7, lakini ni wawili tu wanaokwenda shule. Na mweza kusikia historia yake kuhusiana na maisha yake. Augustine Mgendi, Azam News, Serengeti.